الحمد لله، الحمد لله الذي أمر بصلة الأرحام، والصلاة والسلام القائل لا يدخل الجنة قاطع، وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان من يومنا هذا إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر المسلمين، baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumswalia na kumtakia rehma za ziada kiongozi wa umma huu, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Unwani ya khutba yetu ya leo tutazungumzia fadla au umuhimu wa mtu kuiunga familia yake, na vile vile kinyume chake tutaeleza madhara ya mtu kuikata familia yake. Hii ndio itakuwa ni sulbu maudhuuna, ndio itakuwa ni mti wa mgongo wa maudhui yetu ya leo. Na kabla ya kueleza fadla za silatu rahim, yani wewe utakapoishika familia yako na kuiunga familia yako utapata nini, tutaeleza ni nini maana ya kuiunga familia yako, ili nipate kujua mimi kama Muislamu nikifanya hivi ndio nitakuwa nimeiunga familia yangu, na nikiacha kufanya hivi ndio nitahesabika ni mtu ambaye kwamba aliyoikata familia yake. Kisha ndio tueleze fadla na ajri au na madhara ya wale ambao kwamba watakaozikata familia zao. Ni nini maana ya silatu rahim? Haya ni maneno mawili ambayo kwamba ni ya Kiarabu na yenye maana tofauti, ndiyo ambayo kwamba yatakayotupeleka kuweza kujua ni nini maana ya kuunga familia. Mwanachuoni Ar-Raghib Al-Asfahani rahimahullah anasema Ar-Rahim, kuna sila kisha kuna Ar-Rahim, kuna silatu rahim. Maana ya Ar-Rahim ni rahimul mar'ati, ni ule uzao au kizazi cha mwanamke. Kwa nini likatumika hili neno istuira arrahimu lilqaraba? Hili limeazimwa, hili neno limeazimwa likatumika kwa maana ya arrahim, ambapo kwamba ni nini? Ni kizazi kile cha mwanamke ambacho kwamba ako nacho, likatumika hili neno likapendelewa familia. Sawa. Kwa sababu gani? Likaunihim kharijina min rahimin wahidatin, kwa sababu tutakaposema kwamba hawa ni familia, ina maana ya kwamba usuli wao na shina lao ni nini? Ni moja. Wote ni babu mmoja, wote ni nyanya mmoja, wote ni bibi mmoja, kama wengine wanavyosema wote ni shosho mmoja. Ndiyo maana likatumika neno rahim. Rahim ni nini? Ni ule uzao ambao kwamba konao mwanamke. Kwa hivyo limetumika kwa maana ya kwamba sote tumetoka katika mfuko mmoja tu, sawa. Na anasema walmuradu birrahimi, na mapendeleo. Sasa ulama wanayopendelea maana ya arrahim ni alaqribau, ni wale watu wa karibu yako, familia yako. Tena fi tarafi rajuli walmar'ati min nahiyati alabi wal ummi, ni wale watu ambao kwamba ni karibu yako kwa pande zote ngapi? Mbili, kwa upande wa baba na upande wa mama. Leo tutaona katika madhara makubwa ambayo kwamba yako, lau baba au bibi na bwana likitokea la kutokea wakaachana, utakuta upande mmoja anajaribu kushawishi ili huyu mtoto kama ni mama anajaribu kumjengea na kumuonesha mazingira ya kwamba baba yako na familia ya baba yako ni nini? Ni mbaya.
Au utawakuta baadhi ya mababa wanajaribu kuwatengenezea mazingira na kuwaonesha watoto wao kwamba mama yako na familia ya mama yako yote ni nini? Ni mbaya, labda na kuambia maneno mabaya, labda na kuambia mambo ambayo kwamba yaliyofanyika miaka, labda hata mama ashatubia asharudi, yani ili kusudi afanye nini? Amkate huyu mtoto na familia ya nani? Ya baba yake, au amkate huyu mtoto na familia ya nani? Na familia ya mama yake. Sasa ujue wewe kama mzazi unaifanya kitendo kama hicho, wewe ndio utabeba masulia ya huyu mtoto kukata familia yake, kwa sababu tukizungumza familia hatuzungumzi upande mmoja, hatuzungumzi upande wa baba wala hatuzungumzi upande wa mama, bali tunazungumza tarafai, pande zote mbili, upande wa baba, upande wa mama. Kwa hivyo wewe usikubali kubeba mzigo siku ya Kiyama kwamba wewe ndio ulifanya nini, ulisababisha huyu mtoto akaikata familia ya babake au familia ya nani, familia ya mamake. Leo waliyadhu billahi, mara nyingine watu wasakawa wako ndani ya ndoa, lakini baba anajaribu kumuonesha mtoto kwamba ile familia ya mama yako, maanti zako, manyanya zako ni watu wabaya. Uliendaje kuwa kwa watu wabaya wewe? Au mama anamuonesha mtoto wake kwamba hii familia ya baba yako ni watu wabaya, ni watu waovu. Ulikubalije kuolewa na mtu mwovu? Kwa sababu ukiwa umeolewa na mtu mmoja, hata familia pia bado nyote ni kitu kimoja. Kwa hivyo ni muhimu sana tufahamu, maashara almuslimin, kwamba tukizungumzia sawa silatu rahim, mtu kuunga familia yake, tunamaanisha aunge upande wa baba na vile vile pia upande wa mama. Kwa hivyo wewe kama mzazi mmoja usiwe ni sababu ya kumsababishia huyu mtoto wako akakosa fadhila na ajiri za kuunga nini, ya kuunga familia. Na mapendeleo kama ulama rahimahumullah walivyotueleza maana ya kuunga familia ni nini, ni nini? Niseme kwamba mimi nimeiunga familia yangu katika sheria. Utakapofanya nini ndio utakuwa umehesabika kwamba wewe umeiunga familia. Sikiliza ulama wanavyotambia, wa maana silatu rahimi, na maana ya kuunga familia yako ni alihsanu ila alaqaribi, ni kuwafanyia wema wale watu wako. Sawa, kwa upande zote mbili ni kuwafanyia ihsani katika nini? Fil qawli wal fi'li, zote zote. Mazungumzo yako yawe ni mazungumzo ambayo kwamba yatakayokwenda sambamba na mafundisho ya Mtume kuzungumzia watu wako, na vile vile pia vitendo vyako viwe ni vitendo ambavyo kwamba unavyowafanyia watu wako ni vitendo ambavyo kwamba vitakavyokwenda sambamba na familia yako, kama vile kwa mfano kwenda kuwatembelea, sawa, kama vile kuwajulia hali, kama vile kuwaulizia vipi jamanini, mwendeleaje dada, vipi mtoto wako, vipi mama yako, vipi fulani, sawa. Wa musaadatul muhtaji minhum, na kumsaidia yule ambaye kwamba ana umuhimu wa kufanya nini, wa kusaidiwa katika familia yako. Wasayu fi masalihihim, na kujitahidi kwenda mbio kuwasaidia katika kila ambalo kwamba unajua hili litakuwa ni sababu ya kufanya nini, ya kuwasaidia katika familia au kuwasaidia katika maisha yao, basi wewe kwenda mbio na kuyafanya hivyo, utakuwa ni mtu ambaye kwamba umeiunga familia yako. Nadhani tumefahamiana. Chochote utakachowafanyia ni chema watu wako, huku ndio utaambiwa umeiunga nini, familia yako, na kinyume chake, waliyadhu billahi min dhalika, ndio utakuwa ni mtu ambaye kwamba ulioikata familia yako. Ndugu zangu Waislamu, sisi kama Waislamu katika kuziunga familia zetu hatufanani. Kila mmoja anao namna ambayo kwamba anayoiunga ile familia yake. Ndio ulama wakatueleza anwau silatu rahim, kunao sampuli ambazo kwamba takriban ni sampuli nyingi ambazo ziko katika kuziunga familia. Tufahamu kitu kimoja katika maisha yetu, ndugu zangu Waislamu, tukiwa sisi kama binadamu, tukiwa sisi kama familia, hatuwezi kuwa sawa sawa, si ndio? Kuna wale ambao kwamba Allah kawajalia akawapa katika familia. Sasa Wewe ambaye kwamba uliopewa, kuna yule ambaye kwamba alifanya nini kinyume chake, aliyenyimwa. Itakuwa wewe kuiunga au kumuunga yeye ni kwa kufanya nini? Ni kwa kumpa. Kuna yule ambaye kwamba nyote mko sawa sawa, yeye ako nacho na wewe uko nacho. Kwa hivyo kuiunga au kumuunga yeye itakuwa si kwa nini? Si kwa kumpa. Sawa, tumefahamiana, si ndio? Kwa hivyo twatakikana tufahamu vizuri kwamba kuiunga familia si kwamba ni kutembeleana tu au labda ni kusaidiana tu. Tusikilize hizi baadhi ambazo kwamba ulama walizotueleza namna ya kuziunga familia zetu. Ulama anatuambia kuna wale ambao kwamba ni asilatu bilmali, kuna watu ambao kwamba wewe uhisabike kwamba umeiunga familia yako, ni lazima uwasaidie kwa upande wa mali. Sawa, ni wanasema ni taqdimu launi walmusaadati lilfuqarai walmuhtajina min alaqaribi wa tu'tabaru sadaqatan wa silatan fi anin wahidin. Ndugu zangu Waislamu, kweli mimi na wewe ni ndugu, sawa, twazungumza, sawa, twaelewana, twatembeleana, hatuna utesi wowote, tuko sawa kabisa. Lakini kwa bahati mbaya mimi hali yangu si mzuri ya kimaisha, sawa. Kwa bahati mzuri wewe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amekufungulia, amekupa kukuniliko mimi. Sasa wewe lakini kawa hunisaidii kwa namna yoyote ile katika maisha yangu, wewe utahesabika kwamba ni mtu ambaye uliikata familia yako. Nimeikata vipi? Na twaelewana wewe na huyu kuunga familia zenu si kwa kuelewana, bali ni kwa kufanya nini? Ni kwa kusaidiana kulingamana na hali ambayo kwamba ako nayo. Na ndugu zangu Waislamu, tukitoa masikio taka ya kwamba kumsaidia dhawil arhami, yani kumpatia jamaa yako sio ihsani, yani sio wema unamfanyia, bali ni wajibu kama ulama wanapotuambia, kama vile ambavyo kwamba ni wajibu kwetu sisi salatu dhuhuri na asri na swala zote, basi na kumsaidia aliye wako, mtoto wa dada yako kumsaidia si khiari, ni lazima. Kumsaidia mtoto wa brother yako si khiari, ni lazima, na usipomsaidia utakuwa ni masuul siku ya Kiyama. Kumsaidia babu yako si hisani unafanya, bali unatekeleza wajib min wajibatika, unatekeleza lazima miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni lazima kwako wewe. Kwa sababu wengi sana utasikia mimi nina watoto wangu na huyu ana babake, babake apambane na maisha yake, atapambana akiwa nacho, kiwa hana ni wajibu wewe ambaye kwamba uko nao, ni wajibu, ni lazima, ni faradhi umsaidie yule ambaye kwamba ni katika nini, katika familia yako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna watu tunataka tuwaunge katika familia zetu kwa kuwapa, si kwa salamu, si kwa kuwatembelea, bali ni kwa kuonyoshea mkono, ndio utakuwa umehesabika kwamba wewe umefanya nini, umemuunga yule mtu wako. Vile vile ndugu zangu, kuna watu ambao kwamba ni asila biziara. Kuna watu hawahitaji chako, alichonacho ni kingi hata kuliko chako ulichonacho. Kwa hivyo wewe uhisabike kwamba umeiunga familia yako, si kwa kumnyoshea, si kwa kumpa, bali ni kuenda kumtembelea. Tumefahamiana, si ndio? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama ulama wanavyotuambia kwamba hakuna haddi maalumu, yani hakuna mpaka maalumu ambao kwamba uliowekwa kwamba ukifanya hivi au kwa namna hii ndio utakuwa umeiunga familia yako. La hasha wakal. Ulama wanatuambia italingana na yule ambaye kwamba unaidili naye katika familia yako ni nani, ana hali gani, anahitaji nini kwako. Kile utakachomfanyia ndio utakuwa umehesabika umefanya nini, umeiunga familia yako. Yaweza kweli kawa wampa wamtumia, lakini hukanyagi kwake, na yeye hana haja na zile unazompa, bado wewe utahesabika kwamba ni mtu ambaye kwamba aliwekata familia yake, waliyadhu billah. Kwa hivyo ni lazima tuwe makini na kuelewa ya kwamba kila mmoja katika familia kunao namna ile ambayo kwamba utakuwa ukimfanyia utakuwa umemuunga. Kuna asilatu bil khidmati wal muawanati. Kuna watu ambao kwamba katika familia yako hawahitaki shilingi yako, Alhamdulillah, wao wana nafasi zao, alhamdulillah, mwatembeleana, lakini ana mtoto wake pale masikini ataka kuingia kwenye kazi, na wewe alhamdulillah unao uwezo wa kuweza kumshika kumpeleka kwa fulani, lakini usimpeleke. Wallahi wewe utakuwa ni katika watu ambao kwamba waliokata familia zao. Ndugu zangu Waislamu, hili likae au liingie kwenye masikizi yetu na likae katika vifua vyetu kwamba kuwasaidia dhawil arhami ni wajib, si ihsani wafanyia, si wema, hapana, bali unatekeleza wajib miongoni mwa mambo ambayo kwamba ni wajib. Kwa hivyo kuna watu katika familia yako wao hawahitaji, alhamdulillah wawatembelea, alhamdulillah wao nafasi wanazo, lakini kuna kitu wataka kwako wewe uwatumikie na ukakosa kuwatumikia, wewe umekata familia yako. Tumefahamiana, si ndio? Haya, kuna asilatu bidua walwuddi. Kuna watu hawataki chochote kwako wewe, alhamdulillah huwezi kuwatembelea kwa sababu wako mbali, sawa. Huwezi kuwapa kwa sababu wao wanacho, hawana shida. Kwa hivyo wewe kuwaunga watu kama hawa ambao kwamba wako mbali na wewe ni asilatu bidua, wewe ni kuwaombea dua tu, Mwenyezi Mungu awatengenezee katika maisha yao, Mwenyezi Mungu awafanyie kadhaa. Walwuddi, na kuwapenda, na kuwapenda huko ni lazima, ni addu'a lahum bi dhahri alghaibi wa irsalu salami والتواصل الدائم عبر وسائل الاتصال المختلفة خاصة في حال السفر أو بعد المسافات. Kuna watu ambao kwamba hawataki kutembelewa kwa sababu huwezi kufanya nini? Kuwatembelea. Kuna watu hawataki kunyoshewa mkono kwa sababu alhamdulillah wao wanachokitaka na uhesabike kwamba umeiunga familia yako, wewe ni kuinua simu tu, kuwapigia simu au kuwatumia message kuwajulia hali, na utakuwa umeiunga familia yako. Bas, unaona sasa, kumbe katika kuunga familia zetu, Mwenyezi Mungu atusamehe tena sana tena sana. Leo mtu atakaa labda mwezi mzima hajui kuwasiliana na mamake wala babake. Leo mtu atakaa labda nusu mwaka mzima hajui kuwasiliana na ndugu zake. Allahumma kutokee tatizo ndio ataanza kufanya nini? Kutafutana. Na tatizo likisha kumalizika, maasalam, kila mmoja anaangalia angalia zake. Kwa hivyo hichi tunachokifanya sisi, Mwenyezi Mungu atusamehe, na ni wengi tuko katika hali kama hii, tukiwa tuko mbali hakuna tena mawasiliano, ni mpaka tutakapokutana. Tukishakuachana tunasema maasalam, mpaka tena tutakapokutana ndio tujuliane hali. Kwa hivyo hizi ni namna au ni hali ambazo kwamba tukizifanya kwa baadhi ya familia zetu ndio tutahesabika kwamba tumeziunga familia zetu. Vile vile ndugu zangu Waislamu, wale ambao kwamba wanaoziunga familia zao, ulama wanatuambia kuna maratibul wasilina lirrahimi thalatha. Wale wenye kuziunga familia zao kuna namna ya tatu ambapo kwamba wanaoziunga familia zao. Kuna mtu wa kwanza ni alwasilu, kuna mtu wa pili ni almukafiu, kuna mtu wa tatu la wasilun wala qati'un. Alwasilu ni nani? Na ni huyu ndiye ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anayemkusudia na anayemtaka. Kuna watu ambao kwamba wanaitwa alwasilu. Alwasilu wa huwa alladhi yubadiru bisilati aqaribihi hatta wa in qata'uhu au asa'u ilayhi wa huwa a'la almaratibi wa a'dhamuha ajra. Ukisikia mtu anaiunga familia yake kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, mwenye kumpa familia yake yule ambaye kwamba labda alikufanyia na wewe ukawa wamfanyia, alikutembelea na wewe ukawa unamtembelea, hapana, si aliyemkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema mwenye kuiunga familia yake ni yule ambaye kwamba atakayemuunga hata mtu ambaye kwamba alimkata. Huu ndio alwasilu, na huu ni a'la almaratib wa a'dhamuha ajra, kama ulama wanavyotuambia. Huu ndio mtu ambaye kwamba atakuwa ana daraja kubwa zaidi katika kuiunga familia yake na ajira yake itakuwa ni kubwa zaidi. Hawakutaki, hawakukusaidia wakati ulipokuwa huna. Leo Allah tabaraka taala amekupa, anasema mtanitambua, si muliniona kwamba nitakufia masikini, Allah amenitononoa, sasa mutakikuta tamu kwa tamu, sawa. Maanza kuambia, ukaanza misemo yako mibaya, hapana, mlininyima kweli, Wakati ambapo kwamba ilikuwa ni mhitaji, leo Allah amenipa na nyinyi ni wahitaji, mimi nitawapa. Sawa, kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Fatihi Makkah, aliwaambia ma tadhunnuna anni fa'ilu bikum, uovu mlionifanyia msisahau, mnao kumbukumbu vizuri, mlinitoa Maka nikiwa ni miaka 53, sijui nitaanza wapi wala nitamaliza wapi. Sawa, nilitoka kwa udhalilifu sana, sikutoka kwa kuridhia, bali nyinyi ndio mlinisukuma mpaka watu walitoka wakaenda Habash, Ethiopia, mahali ambapo kwamba watu wa dini tofauti, tamaduni tofauti, kila kitu chao ni tofauti. Nyinyi ndio mlifanya hivyo. Tulitoka watu wakaacha mali zao, wakawacha familia zao, sawa. Wa anta hillun bihadha albalad la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Allah anamwambia Mtume, na apa na mji huu mtakatifu wa Maka, na wewe Muhammad umeinukia na kulelewa katika mji huu. Leo mlinitoa, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi mna kwenye akili zenu muona nitawafanyia nini kwa uovu mlionifanyia? Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita katika ala Yasir, anawaambia sabran ala Yasir inna mau'idakumul janna, subirini kwa uovu wanaowafanyia Makureshi na madhila, ajiri yenu ni nini? Sasa ma tadhunnuna anni fa'ilu bikum, wakaanza kumsifu mtoto mzuri, hatujawahi kadha na kadha na kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ndio alifanya kitu inaitwa nini? Alwasil, aliunga familia yake, akawaambia idhhabu wa antum tulaqa, nendeni na mimi nimefanya nini? Nimewasamehe. Yusuf alayhi salatu wassalam, hebu tufikirie yale madhila ambayo kwamba aliyoyapitia kwa sababu ya ndugu zake. Walimtupa ndani ya kisima, wakamuuza sawa kwa bei duni kabisa, akawa mtumwa katika nchi ya watu, akatiwa jela kwa sababu ya nani? Ya ndugu zake. Akawa mbali na mzazi wake, hakupata mapenzi ya nani? Ya baba yake wala watu wake, kwa sababu ya nani? Ya ndugu zake. Lakini siku alipokuja Misri na baada ya kujuana na Yusuf kuwajulisha kwamba mimi ni ndugu yenu, ni ndugu yenu, Yusuf alifanya nini? Aliwaambia nini? Aliwaambia la tathriba alaikum. Hatta ulama wanasema ile neno alilotumia ni kana kwamba anawaambia, yani kwenye akili zenu hata msiwahi kuwaza kwamba kuna chochote kibaya kilichotokea baina ya mimi na nyinyi. Tumefahamiana, si ndio? Leo utasikia kwani nataka nini kwako? Nini nataka? Nini nimekosa katika maisha yangu? Watoto niko nao, nyumba niko nayo, kazi niko nayo. Sawa, hakuna chochote. Mimi na wewe ni baina mashariki na nini na magharibi, mimi na wewe ni mbingu na nini na ardhi. Kwa kuwa labda amekufanyia jambo dogo tu, labda amekosa kukualika harusini tu, ndio utete, ndio mkatane. Lakini mtu ambaye kwamba atakayeiunga familia yake na ili hali familia yake ilimkata au ilifanya mambo ambayo kwamba ni ya kumudhi, lakini yeye hakujali, akavunja shingo na akasahau yaliyopita, akaiunga familia yake, huyu ndio mtu mwenye daraja kubwa na anaitwa alwasilu. Almukafiu ni yule ambaye kwamba huwa alladhi la yasilu aqaribahu illa idha wasaluhu. Kuna baadhi ya watu hakutembelei kama wewe humtembelei. Nataka nini kwako? Kwani nimekosa nini kwangu? Nije kwako kufanya nini? Ah, umekuja basi. Ah, nendeni na nyinyi. Mashallah, waja kila mara watutembelea na nyinyi. Ah, kwa hivyo kama ungelikuwa hawaji na wewe ungelifanya nini? Hungelikuja. Wewe unaitwa almukafi, wewe huitwa alwasil. Wewe unalipa yale ambayo kwamba ulifanya nini? Uliofanyiwa. Ina maana ukiacha kufanyiwa na wewe utafanya nini? Hutafanya. Wewe si alwasil, wewe ni almukafi. Sawa? Kisha kuna mtu ambaye kwamba la wasilun wala qati'u. Kuna mtu ambaye kwamba haitwi ni wasil, yani haiunge familia yake wala haikati. Ulama wanatuambia huyu ni mtu ambaye kwamba la yuhsinu sawa li ahlihi wala yusiu alayhi, ni mtu ambaye kwamba hana jema lolote alilowafanyia watu wake wala hana ovu lolote alilowafanyia watu wake. Waswahili wanasema hawashi wala hazimi, yuko yuko tu, hana faida yote wala hana hasara. Sema fadhali fulani faida hana, lakini na hasara pia hana, lakini fulani faida hana na hasara ako nayo. Kwa hivyo hawa ni watu wa aina tatu ambao kwamba wanaoziunga familia zao. Kwa hivyo sisi inshallah taala tujitahidini Na kuregesha mioyo yetu nyuma, tuweni katika daraja ya kwanza, tuwe ni watu alwasiluna, ni watu ambao kwamba ni wenye kuziunga familia zao. Ni nini maana ya kukata familia, ndugu zangu Waislamu? Ni kuwatukana, sawa, ni kutowatembelea. Haya, inna qati'ata al-arhami takunu bijahrihim wal-i'radu an ziyarati al-mustata'ati. Kwa ufupi kabisa, kukata familia yako ni yale tuliyozungumza nyuma. Ikiwa huyu hahitaji chochote kwako wewe, anahitaji tu uje umsalimie, basi wewe nenda kamsalimie, na huku ndio itakuwa ni kuiunga familia yako. Ukiacha umekata. Ikiwa huyu hahitaji chochote zaidi kwako wewe isipokuwa tumnyoshe mkono mwanawe kwa sababu yuko shule na hajui atalipa nini, basi ukikosa kumfanyia hivyo itakuwa umefanya nini? Umekata. Wallahi wengi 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 tunaona kana kwamba labda kuwasaidia watoto wa ndugu zetu, kuwasaidia watoto wa madada zetu, tunaona kama ni wema tunafanya. Wallahi si wema, ni wajib. Tunalikariri hili ili tupate kuelewa. Ni zipi fadhila za wenye kuiunga familia zao? Ni nyingi, lakini tutaeleza kidogo kwa sababu ya wakati. Fadlu silatul arhami, ya kwanza, silatu rahimi min al-iman. Hawezi mtu kuiunga familia yake ikiwa hana imani. Ni alama kubwa ya kuonesha yule mwenye kuiunga familia yake, kwa sababu hakuna watu wenye matatizo makubwa na wenye mitihani mikubwa kama familia. Watakufanyia, utaona ajabu shekhe, mtu labda ndugu yako, kama vile ndugu zake nani, Yusuf alayhi salatu wasalam, walioshea baba mmoja, lakini angalia yale ambayo kwamba aliyoyapitia Yusuf alayhi salatu wasalam kwa nani? Kwa ndugu zake. Tena yeye ni wa pili wa mwisho, si wa mwisho, Binyamin ndio wa mwisho, yeye ni wa pili wa mwisho. Wala hawakujali, wala hawakuwa na huruma, wala hawakuwa na chembe yoyote ya imani kwamba huyu ni damu yetu, huyu ni ndugu yetu, wakamfanyia ya kumfanyia. Sawa. Kwa hivyo mara nyingine ndugu nao familia zina balaa, lakini ukiweza kutahammal na kuvumilia yale ambayo kwamba wanakufanyia ukawaunga, basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anatuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, mwenye kuwa na imani ya siku ya mwisho basi amkirimu mgeni. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu, mwenye kuwa na imani na siku ya mwisho ya kweli basi aiunge familia yake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, mwenye kuamini kwamba kuna siku ya mwisho basi azungumze maneno mazuri au anyamaze. Wala takun tharthara fi kulli nadin takhtubu, usiwe ni mtu tharthar, kila pahali wataka kuongea, kila mahali wataka kusikika, unkaa kama nzi, yani lazima ukiwa mahali lazima usikike. Hapana, wewe kuna mahala ambapo kwamba pakuhusu zungumza, ukiona mahali ambapo kwamba si lazima nyamaza, si kwamba kila mmoja lazima ajue kwamba mimi nipo. Kwa hivyo angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoteremshiwa wa andhir ashirataka al-aqrabina, waonye wahofishe wale watu ambao kwamba ni al-aqrabina, akaribu zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hadithi ambapo kwamba ilivyokuwa ni ndefu, aliwakusanya wale Makureshi kisha akaanza kutaja kabila moja baada moja katika makabila ya Makureshi, kwa sababu yeye ni Mkureshi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha akawaambia kwamba mimi ni muonyaji, ni mkhofishaji kwenu nyinyi. Akataja kila kabila, kisha mwisho akamwambia Fatima binti Rasulillah, i'mali ya Fatima, fanya jitahidi katika kufanya mambo khairi, mambo ya khairi, wala usiseme kwamba baba yangu ni mtume, siku ya kiyama atafanya nini? Atanisaidia. Nimewaita na huruma nilionayo ni huruma ya dhawil arham, au ni huruma ya familia, kumuonea huruma nani? Familia mwenzake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa tu waandhir ashirataka alaqrabina, mwanzo aliita watu wake wa karibu akawahofisha, kisha baadaye akafanya nini? Akaendelea na kufanya nini? Dawa kwa wengine. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tutakapoziunga familia zetu, hii ni alama ya kuonesha kwamba alhamdulillah, kwamba wewe imani iko katika nini? Katika moyo wako. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, katika kuiunga familia wanasema silatu rahimi sababun lilbarakati fi rizqi wal umri, kuiunga familia yako ni sababu ya kutuliwa baraka, yani kuwekewa mkono na Allah tabaraka wa taala, au kubarikiwa Mali yako au kizazi chako, chochote kile kitakachokuwa sawa, fi rizqi wal umri, katika riziki yako na vile vile katika umri yako. Kama ulama wanavyotuambia, kullu nasi yuhibbuna an yuwassaa lahum fi rizqi wa yuakharu lahum fi ajalihim. Hakuna binadamu asiyependa kuona maisha yake, riziki yake, alhamdulillah, akitoka hana mfukoni, angalau ana 50,000, hana huyo kidogo, sawa. Za kwambia bana, shika hizo 2,000 nenda kanywe soda, si shilingi 200, 2,000 kwamba ende kanywa, huyo hana, anazo. Hakuna binadamu asiyopenda, kila binadamu anapenda hivyo, na vile vile kila binadamu apenda afe kuchelewa. Ukimwambia wewe utakufa kesho, itakuwa ni vita. Unaambia mimi nitakufa, hasidi sana yeye. Nakwambia kufa si maapizo. Hakuna binadamu anayetamani wala kutarajia kufanya nini, kufa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akatwambia hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Anas bin Malik radhiallahu anhu, anasema qala Rasulullah man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimahu, rawahu al-Imam al-Bukhari. Yoyote atakayetaka kufunguliwa katika riziki yake, yoyote ambaye kwamba atakayetaka kuwa na utajo mwema baada waja'alni lisana sidqin fil akhirin. Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam katika dua aliyomuomba Allah, ya Rabbi nijalie niwe na utajo mwema baada ya kuondoka katika ulimwengu. Na utajo mwema utaupata ukiwa utaishika familia yako. Sikia yule bwana Masifa yule, kazi yake ilikuwa ni kusaidia watu wa nje, mama yake wala njaa. Leo ni wangapi ambao kwamba alhamdulillah ukiwaona hata wao wanaona haya kusema kwamba huyu ni mama yangu, kulingana na hali anayoishi yeye na hali anayoishi mama yake ni mashariki na maghrib. Ukimwona magari makubwa makubwa anatembea nao, ukimwona mahoteli makubwa makubwa, ukimwona mambo makubwa makubwa anayofanya, lakini ukiangalia familia yake hata hawezi kuthubutu kusema kwamba hawa, bali yuwaona haya kabisa. Yomwambia brother bwana, mara nyingine usije mbele za watu kama wale bwana, wale watu wakubwa wakubwa bwana, waja na viguo viguo vako hivyo bwana, wanaibisha bwana. Sawa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mtu atakayetaka kubarikiwa, sawa, man arada an yubsata lahu fi rizqi. Bal ulama wanasema kwamba kwa sababu tushawahi nyuma kueleza kwamba kuna rizqin ambayo kwamba inaitwa arrizqun muallaqun. Rizqi muallaqun ni ile riziki ambayo kwamba Allah tabaraka taala ameiangika, akasema kwamba lau utafanya jambo fulani mimi nitakuongezea katika riziki yako. Sawa. Kwa hivyo ulama wanatuambia kwamba hapa waman arada an yubsata lahu fi rizqihi, na mwenye kutaka kuongezewa, si kukunjuliwa kufanywa usahali riziki yake, la, bali mwenye kutaka aongezewe katika riziki yake aunge familia yako. Kile kidogo ulicho nacho, angalia ni nani katika watu wako hana ama yuko chini zaidi yako, mnyoshe. Wallahi biashara zako, kazi zako, mambo yako yatafunguka kinyume unavyofikiria. Lakini ikiwa kuna watu wanaihi katika familia yako, katika jamii yako, utateseka. Shekhe utasema nimerogwa, utamwita ustadhi huyu akuzungue, utakwenda kuvaa hirizini, kumbe ni nini? Ni familia ambayo kwamba inakufanya nini? Inayokutesa kwa sababu ya kutafanyaje? Ya kutoiunga. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia mwenye kutaka kufunguliwa katika riziki yake, sawa, na awe na utajo mwema baada ya kuondoka, aisaidie familia yake. Sayyidina Ali bin Abi Talib apokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sarrahu an yumadda lahu fi umrihi wa yuwassa'u lahu fi rizqihi wa yudfa anhu maitata su'i falyattaqillaha walyasul rahimahu. Sayyidina Ali anasema, Mtume anasema, yoyote ambaye atakayetaka aongezewe katika umri wake, sawa, umri wa kihakika, siku ati kuwa na baraka. Kwa hivyo inawezekana mtu kuongezewa kwamba alipangiwa aishi maisha haya miaka 50 kisha aongezewe miaka 52. Naam, wa indahu ilmu alkitab. Sawa, ni masala kidogo marefu, hatuna haja kwenda huko sana kwa sababu tutazidi kusama huko, lakini Sayyidina Ali amepokea kwa Mtume, mwenye kutaka aongezewe katika umri wake, sawa, vile vile akunjuliwe riziki yake iwe ni sahali. Watu wahangaika, wateseka, hauzi, lakini wewe alhamdulillah, mpaka tunasema hapana, si bure, ana kizizi. Huna kizizi chochote, una kizizi cha ng'ombe, wala huna Kizizi cha hirizi, bali ni kwa sababu ya kuiunga familia yako, hasatan wazazi wako wawili. Wajulie umekula nini, wanahitaji nini. Mtu akipigwa, mama naye msumbufu sana bwana, najua tutataka kuniomba huyo. Subhanallah, mama yake Sheikh aliyemzaa alibeba mimba miezi 9, kamnyonyesha miaka 2, akamlelea, akamsomesha. Hicho kisomo ambacho kwamba ako nacho amekipata kupita nani? Wazazi wawili, bali anawaona kisha baadaye wazazi wawili ni kama ni kikwazo katika maisha yake, waliyadhu billahi min dhalika. Kwa hivyo Sayyidina Ali anasema nimemsikia, nimepokea kutoka kwa Mtume. Mtume anasema mwenye kutaka kuongezewa umri wake basi aisaidie na kuwapatia wale familia yake. Angalia kisa maarufu sana cha Uwaisul Qarni. Huyu ni bwana ambaye kwamba ilikuwa katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwao ni Yaman tu, na kama tunavyojua Yemen na Saudia ni mipaka mmoja tu, mahali karibu sana. Akatamani sana kwenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Akamuomba ruhusa mamake. Angalia silatu rahim, mtu kuiunga na kuishika familia yake, nini anachokipata. Anamwambia mama, naomba unipe ruhusa nende nikamuone mtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mamake anamwambia, mwanangu, kwa bahati mbaya sina mtoto mwingine, hata wacha wa kike hata wa kiume mwingine sina isipokuwa ni wewe. Ukienda hiyo siku utakapokwenda mpaka kurudi nitapata shida sana, na kuomba mwanangu siende, bakia tu. Akasikia unyonge, lakini madamu ni mamake amemwambia, akasema haina shida mama. Alikaa kwa sababu ya kufanya nini? Sawa, yasilatu wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini. Wengine wanaambia mama zao ni wachawi. Subhanallah, ndio maana naona sifanikiwi. Mmoja anamsikia ananiambia nimeenda kwa waganga watatu, wote wameniambia hili tatizo lote ni sababu ni mama. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mama yako shekhe, nani zaidi? Bali ulama wanatuambia hakuna binadamu katika hii ni dunia ataka kushindwa na yoyote isipokuwa nani? Isipokuwa wazazi wawili peke yake. Leo mzazi ana raha na anafurahi akimwona mtoto wake amekuwa zaidi yake yeye, lakini mwingine yoyote ni ngumu sana. Hata mwalimu akimsomesha mtoto akimshinda, utamwona ameanza kumfanyia khiana. Akimwona kwamba akili yake ni mzuri, huyo atapita vizuri, ataanza kumkanyagia, ataanza kumfanyia. Ni wachache sana wako ambao kwamba wanaotarajia, lakini hakuna mtu ambaye kwamba anayefurahia mafanikio ya mwingine kama mzazi kwa nani? Kwa mwanawe. Kwa hivyo Wesu akaambiwa bana bakia, akabakia. Mtume sallallahu alaihi wasallam huku Madina yamwambia Sayyidina Ali na Sayyidina Umar kwamba kuna mtu atakuja baada ya mimi kufa kutoka sehemu za Yaman, anaitwa Uwais, kawaelezea alama zake. Atakapokuja mwanzo mtoleeni salamu, mwambie Rasulullah anafanya nini? Anakusalimia. Hapo mtume ashakufa. Jambo la pili, mwambieni, sikilizeni haya maneno ndugu zangu Waislamu, mwambieni awaombe dua. La ilaha illallah. Mwambieni afanye nini? Huyo hawa wanaoambiwa hivi nani na nani? Sayyidina Ali. Mtume anasema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, mimi ndio mji wa elimu na Ali ndio mlango wake. Yani huwezi kufika katika elimu mpaka upite kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Umar ni yule ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shetani kiwawiwaja kwa njia hii na Sayyidina Umar yuwaja kwa njia hii, hawezi shetani. Sayyidina Umar hamuoni shetani, lakini shetani hawezi kupishana na nani? Na Sayyidina Umar hivi kwa hivi, kwa ile quwwatul imani alikuwa nao nani? Alikuwa na Sayyidina Umar. Umar anaitwa Al-Faruq, al-mufarriqu baina al-haqi wal-fadla. Bal kuna vitabu hasa vimeandikwa, kuna auliyatu Umar, kuna yale ambayo kwamba Sayyidina Umar alimwambia Mtume, ya Rasulullah, waonaje hapa makamu Ibrahim tuswali? Allah anateremsha aya, wattakhidh min maqami Ibrahima musalla. Anamwambia Mtume, ya Rasulullah, hawa wanaume wanaoingia majumbani kwako hawa wengine hawatojali kwamba wewe ni mtume, watapita na wake zako. Ya Rasulullah, usikubali kila mtu aingie. Sawa. Wa idha sa'altumuhunna mata'an fasaluhunna min wara'i alhijab. Ni nani? Sayyidina Umar. Lakini Mtume sallallahu alayhi anamwambia Sayyidina Umar na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Sayyidina Ali ni sihiri ya Mtume, ni mkwe wa Mtume, amemuoa binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fatima binti Rasulillah. Anamwambia mtakapomuona huyu bwana mwambieni Mtume ametuambia utuombee dua. Mtume ametuambia. Anawaambia ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wanaoambiwa ni nani? Ni Sayyidina Ali na Sayyidina Umar. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuiunga Familia yake kwa sababu ya kuwa yuko tayari kumtii mzazi wake, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akampatia makamu na daraja kama hili. Na kweli akaja na wakakutana na wakamwambia kwamba Mtume ametuhusia, na akauliza kwani wewe nani na nani? Wewe kama mimi ni Saidina Ali, mimi ni Saidina, niombe Saidina Ali, nimuombe Saidina Umar, mtu aliyekaa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema huu ni wasia kutoka kwa Mtume na hauna njia ya kuruka, lazima utuombee. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuiunga na kuwa tayari kumtii mzazi wake. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akampatia daraja na makamu kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, Yunus bin Ubaid anasema kanu yarjuna lilbirri aljanna wa yakhafuna ala almutaahili biluquqi an-nar, ilikuwa wakitarajia sana kwa mtu anayefanya mema au kuwafanyia wema wazazi wawili kwamba ataingia peponi, na walikuwa wanahofu sana ulama au wacha Mungu waliotangulia kwa mtu ambaye kwamba anayeswali swala tano lakini anayewafanyia waovu au anafanyia maovu wa watu wake, kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala siku ya Kiyama atakwenda kumuingiza motoni. Tukimalizia ndugu zangu, sababu naona time pia zimeenda, Allah Tabaraka wa Taala amewalaani. Amefanya nini? Mwenyezi Mungu mwenyewe amewalaani wale ambao kwamba watakaozikata familia zao. Allah anatuambia katika suratu Muhammad, fahal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum, wale ambao kwamba watakaozikata familia zao hao wana laana ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mwenye kumkata ndugu yake kwamba mimi sikutambui kwamba wewe ni ndugu yangu, sikutambui kwamba wewe ni babangu, basi wewe una laana ya Mwenyezi Mungu. Na wewe ukiona laana ya Mwenyezi Mungu utafanikiwa wapi? Wapi utapita? Wewe ukiona laana utateseka hapa katika sakaratul maut, kaburini, na siku ya kiyama utakwenda mashiko yako itakuwa ni wapi? Ni motoni. Ali bin Hussein radhiallahu anhu anamwambia mwanawe, ya bunayya la tusahibanna qati'u rahimi fa inni wajadtuhu mal'unan fi kitabillah, ewe mwanangu usiwahi kaa na kuhusubiana na mtu ambaye kwamba aliyekata familia yake, kwa sababu nimeona neno ya Al-Qur'an Al-Karim kwamba huyu mtu amelaaniwa na Allah. Ikiwa amelaaniwa na Allah, na wewe ukikaa na mtu mwenye laana, na wewe utapata laana. Kwa hivyo kaa mbali kabisa na mtu ambaye kwamba aliyokata familia yake. Alladhina yanqudhuna ahada Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun, wale wenye kuzikata familia zao, Allah anasema hao wenye khasara, hao ni watu ambao kwamba hawana khairi katika hii dunia. Bal tumalizie hadithi ya mwisho kabisa, hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Abi Bakr radhiallahu anhu, anasema ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjila Allahu li sahibihi al'uqubatan fi dunya ma'a ma yudakhiruhu lahu fi al-akhirah min al-baghi wa qati'ati ar-rahim. Hakuna madhambi ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala atakulipa hapa hapa, akhira mbali sana, sawa, huko ni mbali, tutachelewa, tutataka tumuone hapa hapa akidhalilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wenye kufanya madhambi aina mbili Allah atawalipa hapa hapa. Albaghi, mtu mwenye kuwafanyia uovu mwenzake, kazi yake yeye ni kuharibia watu sifa, kazi yake yeye ni kuharibia watu majina, kazi yake ni kuendea mbio watu fulani waondeshwe katika vyeo vao, kazi yake yeye ni kwenda mbio ili fulani jina lake lichafuke. Wallahi atalipwa hapa hapa, mbali akhira. Sawa, akhira, kiyama, kesho. Kesho ni mbali, ni leo leo utalipwa hapa hapa. Waqati'ati rahimi, na mwenye kuikata familia yake atateseka hapa hapa. Na ni wangapi utawaona kama wanda wazimu kwa sababu ya nini? Ya kuzikata familia zao. Hujui wamerogwa, hujui wana mashetani, hujui wana nini, kumbe ni ile laana walioipata kutoka kwa Mola wao kwa sababu ya kuzikata familia zao. Allah Allah, ndugu zanguni Waislamu, tujaribuni kwa namna yote, tujaribuni kusuluhisha yale ambayo kwamba yatakayotokea katika familia zetu. Na la mwisho kabisa, najaribu kujusia nafsi yangu na nafsi zenu, labda mara nyingine inaweza kutokea wazazi wawili wakaachana, kisha utakuta mzazi mmoja upande mmoja anajaribu kumjengea mazingira au kumjenga chuki yule mtoto kwa upande mwingine, usiende, wale ni kadhaa, wale ni kadhaa. Au mara nyingine wazazi hujaribu kutaka Kueleza na kuwarithisha watoto wao chuki, mambo ambayo kwamba iliyopita miaka na miaka. Wallahi utakwenda kubeba masuhulia ambayo kwamba hutoyaweza. Mambo mshafanyiana, ushafanyiwa, mtoto hakuona, mjukuu hakuona, yuarithishwa. Utakuta fulani ameinuka, amewachukia kina fulani upande fulani, hawapendi kina fulani, kumbe ni kwa sababu ya mizizi michafu au fikra mbovu ambayo kwamba alizipata kupitia kwao. Kwa hivyo tumwogopeni Allah tabaraka wa taala. Uliofanyiwa umefanyiwa wewe, achana nao, yabakie pale pale. Wewe mtoto wako mwache na roho yake safi, mwache apambane na maisha yake, lakini usimbebeshe chuki ambazo kwamba hazijui asili yake wala hajui chanzo chake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.